Hello guys, welcome back to our channel. Na kama kawaida huu ni Gendy, na kama huja subscribe kwenye channel yetu tafadhali subscribe. Tunaendelea kufuata hii story ya Jendra Wambui kumkrashia Gathimiti. Tumeweza kuona video mingi ambazo zimeweza kufanywa pale na tunafuata ili tuweze kujua mambo yamefikia wapi. Kwenye video ambayo tuliweza kuiona hapo jana, tuliweza kumuona Jendra Wambui akipigia Gathimiti live on camera, na tuliweza kumuona na furaha sana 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 sana. Tuliweza kumuona akicheka pale, amefurahia sana, na pia tuliweza kumuona pale yule host Kimangoto Entertainment amefanya hiyo link na connection. Sasa tunataka leo tuweze kumleta hapa ili tuweze kujua after hiyo interview ama after hiyo call yenye alipata na Gathimiti, what's the next move? So karibu Jendra, karibu sana.
Asante.
Umetrend sana siku hizi, najua umekuwa celeb.
Ah, bado sijakuwa celeb.
Una feel aje?
Sina feel tu poa at least kwanza jana venye niliongea na Gathimiti. Ah, ilinijengea siku.
So far since hii story iweze kuanza, ilianza about is it a week or 2 weeks ago? Almost a week or so. Ilianza a week ago. Watu huko mtaani wanasemaje?
Ah, wengine wananiambia niendelee, wengine wananishusha, lakini bado tu nitaendelea tu na hiyo roho.
Sisi tunajua wewe ni mrembo na pia pale na pale huwezi kukosa kuwa uko na watu wengine ambao ni macrush. Their reaction imekuwaje? Sababu obviously tuna expect wakuwe wamereact.
Okay, wanaweza kosa kureact kwa sababu inaweza kuwa maybe inaweza kosa kuwa maybe yeye ndo crush pekee. Mtu ucrushia watu wengi na obvious hawatajua. But sasa na nikipata chance ya kuambia sinawaambia tu. So sioni kama kuna big deal hapo kucrushia mtu, it's normal.
So hakuna ule msee ame come through akasema oh sijui nini nini unanifanyia, oh sijui nini na nini na nini na nini.
Kivipi?
As in, hakuna ule msee amesema ni kama umeweza hapo kumdanganya.
Kumdanganya? Ah, kuna wale moja wawili wenye ameniuliza uliza swali. Lakini sijui niseme aje, lakini tuseme itabidi tu ameelewa.
So nataka tuweze kuongea kuhusu ile interview tuliweza kuona ukifanyiwa pale jana na Kimangoto, na uliweza kumpigia live Gathimiti,
Yeah, na akashika simu na tukaongea.
na tuliweza kuona mtazamaji, niko sure wenye waliwatch ulikuwa na furaha sana, ulikuwa umefurahia sana, yani ulikuwa unashindwa kuficha ile furaha.
Ndiyo, nilikuwa nimefurahia na nilifurahia sana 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 sana. Unajua si okay, sikuwa na ile expectation ati akiweza pigiwa anaweza shika, cause sijai communicate na yeye, tujai ongea. So I was so happy at least tulicommunicate na tukaongea 1 2 3. I was so happy.
So kuna kitu nataka kuget sure ni umesema hujai ongea na yeye na tunajua namba yake iko pale mtandaoni, kila mtu anaiona pale. Kwa nini hujaifikiria kumtext?
Nimewahi,
Aha, alafu
lakini hakurespond.
yeah, kwani hii crush ni mbaya aje? Aha. So venye hakurespond ulifikiria jamaa hakujua ni wewe?
Okay, nilijiintroduce in a way angejua ni mimi, lakini unajua right now kuna wasichana wengi ambao wanamtaka na kila mtu anataka kuongea na yeye na kila mtu anataka kujua his whereabouts zake. So I think maybe that was maybe must be the main reason why hakucommunicate.
Okay, sawa sawa. Na kwa hivyo tuseme alikubluetick.
Ni kama
Ala, hii ni mbaya, hii inauma. So nilikuwa nataka pia tunajua kumekuwa na pale kwa comment section, naona watu wanaweza kusema hawa watu wakina Kimangoto, wakina Jendi wanatafuta tu subscribers, ni kama huo dem ana crowd chase. Je, ni ukweli ama hii kitu nataka ueleze kuwa kama tuna fake?
Naweza waambia hatu fake and this is something serious. Hakuna mambo na story na crowd chase. Niko serious and it's not faking.
So pia tuliweza kuona Gathimiti pale anapoishi ako na shida zake. Tuliweza kuona yale mandhari ambayo anaishi si mazuri vile. Tuliweza pia kusikia akisema kuko na kunguni. So wewe uko ready? Na pia kwa hiyo interview ya call tuliweza kusikia akikuuliza utawezana na mashida ya Gathimiti.
Yeah, mi nitawezana. Unajua, mi kenye ninaamini hakuna kitu yenye kujangi kuwa na mwisho. Not because ako in that situation sahi, it means that ita last forever. Hata yeye mwenyewe si anaamini na anasema atakuja kuomoka na hajaomoka bado. So it's not that ati kwa sababu ako kwa hiyo situation anakuliwa na kunguni ama nini, si ame survive all that long. So one day one time still atakuja tu kutoka into that situation, na mimi siziona kaa ni big deal because ako in a certain situation. Hata sisi kila mtu kuna ile situation amepitia kwa life, ninakuja inakuwa ni history. So yeye kwake hata ikosa kitu ya kuambia watu alikuwa once in a certain situation. So mi sioni kama ni big deal ati kwa sababu ako in hiyo situation yenye ako sahii ati nitasema ati siwezi endelea kumpenda. So still nitaendelea tu hivyo, and hata wakati atakuja kusucceed one day one time atakumbuka kuna mtu alikuwa anampenda venye tu ako. Mi nampenda venye ako, hata akiwa kwa hiyo situation tu.
So uko ready kukuliwa na kunguni?
Mimi sina shida. Kweli kunguni ushaisikia imekula mtu akakufa?
Ala, what is the vitu zinakuwa disappointing? Uje kuliwa na kunguni?
Nimewahi.
And how was the experience?
Okay, kwake mzuri, lakini as in as time goes by na si ati hizo vitu of which bado ukisema ni u make a step as in utry kuzimaliza and all that, at the same time bado tu utakuja kujikuta maybe sasa umerudi, sasa uko sawa, zikusumbui nini. So si ati zikikukula ni kumaanisha ati sasa zitakuuma forever.
Sasa ulikuliwa na kunguni huko Nakuru?
Eh.
Sawa. My friend, kuna shida sasa juu sasa huyu hajui kunguni za ghetto. Kunguni za Nairobi zimechanuka. Ukijaribu kuzipiga zinatoka kwanza, dawa ikiisha zinarudi. So are you still in love with Gathimiti?
Yes, I am.
Wow. That's so interesting. Tuliweza pia kuweza kumuona pale Gathimiti wanalala wakiwa wanne, akina Koraihoka na akina Bonia wengine wote. So ukienda pale sijui kama utakuwa unalala juu yao ama huogopi.
Ai, hapana, siwezi ogopa. Unajua nikienda hapo sasa sinilala kuna kakiti kenye wako nako. So like si nita nini naweza kaa kwa kiti ama
Kuna mwenye analala kwa hiyo kiti.
Kenye nitafanya obvious kulala si big deal, naweza kuwa ninaenda tunashinda huko hivyo, ikifika masaa ya kwenda ninaenda.
Ala. So umefikiria kama hiyo ndo maana Gathimiti ameweza kuku blue tick pale WhatsApp juu maybe anapiga hesabu, so msichana mrembo ndaweza kumaccommodate aje? Maybe pengine naona after hizi stress zote ndo ataweza kukuchukua.
Sidhani. Yeye mwenyewe alisema kama unajua utawezana na shida zake uende. So mimi sikumaanisha sitawezana, Sinitaizana. Mi kenye ninaona inafanya ni kwa sababu ya hao wengi wenye wamejitokeza na they are faking that they love him.
So leo hii Gathimiti akakukujia akwambie, "Jendra, I want to be with you." Yes or no?
Yes.
Kuna swali lingine ambayo tuliweza kupata. Je, unajua sura kamili ya Gathimiti like bila hizo vitu amekuwa amejiweka kwa uso?
Ndio.
Unamjua?
Yeah.
Ama ndio uliona ni handsome boy? Tuambie tu.
Hapana. Eh.
So unasema behind every ka darkness kuna light.
Si ndio? Hakuna hata ukienda kama maybe ulikuwa unaenda maybe na somewhere na train, behind that tunnel kuna mahali kuna kuwaga na giza na at the end bado tu mtaenda mtokezee kwa light.
So tukimalizia now, since hii story imekuwa trending na tumeweza kukufuata pale ukiweza kumwambia unampenda, what's your next move? Maybe kuna watu wengine maybe wameboeka na hii story, wanashindwa huyu dem hachoki. So what's your next move from here?
My next move inalingana na what people are saying and na venye mambo inaenda. So mimi sina haraka. Kinye tu nitaambia watu it's that I'm not giving up. Yeah.
Okay. Hata mimi I'm still watching ili niweze kuona haya mapenzi yataweza kufika hadi wapi.
Yeah, it's okay. Yeah, you can continue to follow and still tu mi ni ule ule msee mwenye anapenda Gathimiti sana and akakijua tu anapendwa na sitachoka.
So tuna harusi tunayo ama hatuna?
Ah, that's early for that question.
Hapana, unajua lazima tuweze kujua harusi tunayo ama hatuna.
Ah, saizi mtu hawezi predict, so mambo ni polepole, so that's why nimesema sina haraka and at the end of it all he's the one to decide.
Okay, wow. Asante sana, tumeshukuru sana kwa kuwa nawe kwenye hii, umefanya those clarifications na tumefurahia sana. Asante sana mtazamaji, tumekuwa na Jendra Wambui, tumemjua kwa sasa, yeye amekuwa ni crush wa Gathimiti, Safara Gathimiti, na ameweza kutuambia bado yeye ako kwenye game na bado anaendelea kupambana ili aweze kuona kama Gathimiti ataweza kuitikia ule mwito. Na pia tumeweza kuona hilo ni jambo ambalo ni la ujasiri sana, sababu si kawaida uweze kupata mwanamke ana profess love ama hiyo feeling kwa mwanaume. That's why watu wengi wanaweza kumuona kama yeye ni slay queen ama yeye ni ka gold digger, but all in the real sense Jendra ameweza kusema kuwa yeye ako na mapenzi ya kweli, na kwa hizo interviews zingine ambazo zimeweza kupita tumeweza kusikia akisema yeye haangalii kama mtu ako na pesa, anaamini kuwa unaweza kuwa na msee kutoka chini muinuke pamoja. So what do you think? Is Jendra Wambui faking it ama ako serious? Comment kwenye comment section, na kama huja subscribe kwenye channel yetu tafadhali subscribe. Na jamaa aliye hapa nyuma ya kamera ni Kimangoto from Kimangoto Entertainment. Enda pale utafute Kimangoto Entertainment, patie subscription na uweze kuwatch video zake, na pia unaweza fuata Jendra Wambui kwa social media zake, anajiita tu Jendra Wambui YouTube, whatever whatever yote. So kama kawaida, till next time, tuko pamoja.